Bila shaka mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote umzima wa afya kabisa na una shauku kubwa sana ya kutazama kipindi cha leo, na mimi nikuhakikishie kipindi cha leo ni maridadi kabisa na hupaswi kukosa kukitazama mwanzo hadi mwisho. Leo kipindi cha Utalii Popote tumetembelea Serengeti kwenye kijiji cha Mbalibali. Utashangaa hichi ni kipindi cha utalii, lakini tuko kwenye kilimo. Kujua sababu, usiende mbali na runinga yako.
Sisi tunafanya kazi ndani ya hifadhi za taifa, lakini pia nje ya hifadhi hizo za taifa tunazungukwa na jamii. Hizo jamii zina changamoto baadhi ambazo huwa tuna jitahidi kuziibua na kuwasaidia kama kampuni.
Utalii ulipokuwa hatujaupata kutoka kanda hii ya kwetu, tulikuwa hatuna manufaa nao.
Kuna watu ambao tumewafikia, tumewashauri wawe na vikundi vya watu watano hadi nane ambavyo wanavitengeneza hivi vikundi, wanatafuta shamba, halafu tunawasupport kwa kununua mbegu.
Kikundi chetu tuko watu watano. Tulikianza mwaka 2018 mwezi wa 4.
Tunataka kikundi kiwe na watu watano hadi nane, kisajiliwe na kijiji, kijulikane na kijiji husika, na baada ya hapo wataainisha ni vitu gani ambavyo wanavikosa. Labda wana uwezo wa kulima tu shamba wakaishia hapo. Sisi tunachofanya tunawaambia sawa, tutawasaidia gharama za kununua mbegu, gharama za kununua mbolea, labda na namna kuleta matenki kwa ajili ya maji, labda na pipe ama na mashine za kuvuta maji. Tunaweza tukawasaidia kwa staili hiyo.
Mtazamaji, hii ni butternut tumeipata hapa shambani ikiwa fresh kabisa, na tunaambiwa kwamba hazilimwi na dawa. Kwa hiyo tunakula mahotelini, tunakula vitu ambavyo ni safi kabisa. Kaka Hepmark, hii butternut inatengeneza nini zaidi?
Chef anaweza akatengeneza aina mbalimbali za chakula. Anaweza akatengeneza kama supu, kwa anaimenya, alafu baadaye anatoa zile mbegu zake katikati, zina mbegu tu kama kawaida kama ya maboga. Akishaitoa anaweza ka blend. Akisha blend anaweka na maji na viungo kidogo, inakuwa supu.
Tuna mboga mboga nyingi, tuna lettuce, tuna beetroot, tuna celery, tuna sukuma wiki, tuna leeks, tuna butternut, tuna pumpkin, tuna yellow pepper.
Hii ni lettuce inatumika kwa ajili ya makempu, kwa ajili ya kachumbari. Tunailima sisi kwenye kikundi cha Mbalibali. Na hii ni biringanya, vile vile tunailima sisi wana kikundi wa Mbalibali. Tunaitoa hapa shambani kwetu. Zingine tena tuna korienda, pasili, dili na vinginevyo.
Asilia ina utaratibu wake ambao tunajali sana maendeleo ya jamii kwa ujumla. Huwa tuna project mbalimbali ambazo zinasaidia jamii kwa namna moja au nyingine.
Ukweli tunanufaika kwa jinsi hiyo sayari wanavyochukua mboga pamoja na Olakira.
Tunawashauri hizi mboga zote ziuzwe kwenye makambi yetu, na ulipaji unafanyika kutoka kwenye kampuni kwenda kwao moja kwa moja. Na huwa tunawashauri pia wawe na bank account ama namna nyingine yoyote ya kurahisisha malipo kutoka kwetu kwenda kwao. Lakini kama wanaweza kupata fursa pia ya kuuza nje ya makambi yetu, wana uwezo. Lakini pia tunataka watalii wetu wawe na ladha halisi ya mboga ambazo zinatoka katika mazingira ambayo wanaishi.
Kama tukiendelea hivyo tutanufaika kwa sababu tuna watu kutoka matabaka mbalimbali. Sio kwamba ni tuliopo hapo kwenye kikundi ni wa kutoka sehemu moja. Kuna watu wametoka kule chini karibu na mto Nyamakendo.
Nashukuru Asilia kwa kutuletea wazo hili na sisi tukalikubali, tukaunda hichi kikundi, tunaona tu kimetusaidia.
Hata watoto tunapeleka shuleni na uwindaji haramu tunaona umepungua.
Wanakijiji wengi hawana ajira, kwa hiyo ilikuwa ni fursa moja ya wao kuweza kupata kipato kwa kupitia mradi wa mboga mboga.
Tumejitahidi kufanya mambo ya bustani, lakini bado kuna mambo mengi ambayo watu wanaweza kaja na mawazo tofauti zaidi ya haya sisi tuliofanya. Na hawa watu ni wengi, hatuwezi kuwafikia wote kwa ajili ya ajira peke yake, lakini tunaweza tukawafikia kwa mambo mengine tofauti na haya.
Wabumona, hey, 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 hey. Wabumona tuchire.
Wabumona hey, wabumona tuchire.
Wabumona hey, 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 hey. Wabumona tuchire.
Wabumona hey, wabumona tuchire. Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, nyimbo hii inamaanisha kwamba watoto wamekuja kututembelea. Timu ya Utalii Popote tumekuja kutembelea kwenye kijiji hiki ambacho kinapata faida moja kwa moja kutokana na utalii hapa Serengeti. Na hawa ni baadhi ya wanakikundi ambao wanalima mboga mboga na wamefaidika moja kwa moja kupitia utalii kwa kusaidiwa na kampuni ya utalii ya Asilia. Haya ndo matunda ya utalii. Utalii endelevu, utalii kwa maendeleo.
Wakati Levina akiziangazia faida za moja kwa moja zinazopatikana kutokana na utalii, mimi ninakuletea simulizi ya mnyama nyati, African Buffalo. Nyati ni mnyama mkubwa na yupo kwenye kundi la The Big Five. Ni hatari sana kutokana na tabia yake isiyotabirika au kuzoeleka. Ni mnyama ambaye hutoa machozi akikasirika au kujeruhiwa. Mtazamaji, nyati ni mnyama hatari sana kwa binadamu. Leo nipo na mhifadhi Donatus, anatusimulia simulizi ya mnyama nyati.
Mnyama nyati ni, au kwa jina jingine mbogo, ni mnyama anayeogopeka kuliko wanyama wengine kwa sababu ya ukali wake. Nyati wa kwetu wametoka katika genus inayoitwa Syncerus na species inayoitwa Caffa, lakini pia kuna subspecies inayoitwa Caffa tena. Kwa hiyo Syncerus caffa caffa. Kwa Afrika tuna Syncerus caffa kama wanne. Aina nyingine hizi zote tatu hazipatikani hapa. Kwa mfano Syncerus caffa nanus anayepatikana huko Afrika Magharibi, lakini sisi Afrika Mashariki mpaka kusini mwa Afrika tuna aina hiyo moja inaitwa Syncerus caffa.
Mgawanyiko sasa wa aina hizi za nyati unatokana na nini?
Species zinagawanywa kutokana na kitu tunasema mtenganisho wa kijiografia. Mfano, mnyama akikaa kwenye jiografia fulani na akahamia kwenye jiografia fulani, lazima kuna vitu tunaita adaptations. Kwa hiyo katika zile adaptations lazima mabadiliko yatatokea. Kwa mfano, nyati anayeishi West Africa ni tofauti na atakayeishi Tanzania kwa sababu kijiografia hizi ni sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo lazima mtengano baadaye wanasayansi wakimsoma utakuta mnyama mmoja amebadilika kutoka aina moja kwenda aina nyingine.
Donatus, hapa Tanzania tuna aina zipi za nyati kati ya hizo ulizozitaja?
Tanzania, Afrika Mashariki mpaka kusini mwa bara la Afrika tuna hiyo spishi moja tu inayoitwa Syncerus caffa caffa.
Mtazamaji, kwa nini mnyama huyu ana majina mawili, nyati na mbogo? Wakati ukiendelea kutafakari, turejee kwa Levina.
Msechu, baada ya kutoka kwenye bustani ya mboga mboga, nimekuja kutembelea shule ya msingi Kitunguruma iliyopo ndani ya wilaya ya Serengeti, karibu kabisa au jirani na hifadhi ya taifa ya Serengeti, kujua ni kwa namna gani wananufaika na masuala ya uhifadhi na utalii.
Tulitengeneza urafiki kati ya kampuni ya Asilia na shule, basi tukawaeleza matatizo yetu na changamoto tunazokumbana nazo, wakaamua kutusaidia.
Kwa ukanda huu wa Serengeti tumesaidia shule 5.
Hizo shule zote 5 tumezifikia kipindi hiki, lakini bado hili zoezi ni endelevu, haliishii hapa. Mwakani pia tutakuja kwa staili nyingine, ingawa changamoto ni nyingi, lakini tunajitahidi kugusa kile kitu ambacho kinamgusa mtoto wa shule ya msingi moja kwa moja.
Tunakaa nao, tunauliza ni mahitaji gani ambayo wanahitaji, na wengi mahitaji yao, upungufu wao mwingi imekuwa ni madawati na sare za shule. Kwa kuanzia, tumeanza na suala la kuwasaidia madawati ambayo ndio ilikuwa ndo kitu ambacho ilikuwa cha muhimu sana kuanza nacho.
Tulikuwa tuna upungufu wa madawati 55, Lakini Asilia wametusaidia madawati 50.
Sasa hivi elimu ni bure na mahitaji ni mengi sana katika shule, na sio wazazi wote wanaweza kuwahudumia watoto wao na pia kuchangia katika shule.
Sisi ni wadau wa utalii, lakini pia hawa watu wanahitaji kufaidika na utalii ambao unawazunguka. Kwa hiyo pia tumejitosa kwenye hili kama wadau, tumeona pia hili ni jukumu letu kwamba lazima turudishe kwa jamii husika, na kama wadau tunaona hili ni jukumu letu pia, si jukumu la serikali peke yake. Sisi kama wadau tumeona tunahusika na lazima tulifanye hili.
Kabla ya Asilia kutuletea madawati tulikuwa tunakaa chini, sasa hivi hakuna mwanafunzi anayekaa chini.
Tunawashukuru Asilia kwa mchango wanaotutolea, lakini pia tulikuwa tunaomba makampuni mengine yaliyoko hifadhini yaweze kutusaidia ili kuweza kuifanya elimu iinuke, kwa sababu jamii hii inayoishi karibu na hifadhi itakapoelimika ndipo atakapoweza kutunza mazingira ya hifadhi na pia utalii ukaendelea. Kwa hiyo tunawashauri makampuni mengine yanayofanya shughuli za utalii yaige mfano wa Asilia katika kusapoti elimu ili kuweza kuikomboa jamii hii iweze kuelimika na iweze kutunza mazingira ambapo wao wanafanyia kazi.
Mtazamaji, hizi ni baadhi tu ya faida zinazotokana na masuala ya uhifadhi na utalii. Tukihifadhi na kuzitunza hifadhi zetu vizuri, basi jamii itapata faida kama tulivyosikia kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kitunguruma. Utalii popote, fahari ya nchi yetu. Tuungane na Msechu.
Mtazamaji, umeshapata majibu kwa nini mnyama huyu unaweza kumuita nyati ama mbogo. Kwa wale ambao bado hawajapata majibu yake, Mhifadhi Donatus anafafanua.
Kwa kweli ukifuatilia sana haieleweki kwa nini walitengwa majina, lakini nadhani pia kwa sababu Kiswahili kimetokana na maneno mengi, huenda ni maneno tu yamekutana, lakini kwa ujumla mbogo na nyati ni mnyama huyo huyo moja. Labda mbogo kwa ukali au ukali fulani unavyoonekana katika huo mnyama ndio maana akaitwa mbogo, lakini labda kabila lingine au watu wengine sehemu nyingine tofauti ukamwita nyati. Kiswahili majina haya tunasema ni common names, kwa hiyo yanaweza kabadilika au yakatofautiana kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano tuna tembo, lakini wakati huo huo pia tuna ndovu, lakini ukiuliza kwa nini ametofautiana kidogo inakuwa ngumu. Ni jinsi jamii fulani ilivyoiita na hilo jina likawa adopted.
Mtazamaji, tumesikia kuwa hakuna tofauti kati ya jina nyati na mbogo, yote yaweza kutumika. Ni sawa na kusema tembo au ndovu, binadamu au mtu. Donatus, nyati mkubwa ana uzito wa kilogramu ngapi? Na ni kwa nini inatajwa kuwa nyati ni mnyama hatari sana kwa binadamu?
Utalii Popote inakuonyesha Tanzania iliyobarikiwa utamaduni wa kila aina, vivutio vya mbuga za wanyama tofauti tofauti, the big five: simba, tembo, mbogo, faru, chui. Pia Utalii Popote na kuonyesha utalii sio kwa wageni tu, wazao wazalendo wa nchi hii. Tuna mali kale, fukwe, misitu, mito na mazingira safi. Utalii Popote na kuonyesha
Dume mkubwa anaweza kafikia uzito wa kilo 1000 na jike labda anaweza kaishia kwenye kilo 500 mpaka 700. Na tunasema kwamba ni mnyama mkali kwa sababu ndiye husababisha vifo vingi au ajali nyingi za wanyama ukilinganisha na wanyama wengine wowote.
Hifadhi ya Ngorongoro inasifika kuwa na mbogo wakubwa ukilinganisha na hifadhi nyingine. Hii inatokana na nini?
Niseme kwamba tuna nyati wakubwa sana ukilinganisha na hifadhi nyingine kwa sababu ya chakula ambacho kimetawanyika mwaka mzima. Kwa hiyo nyati huyo mara nyingi hahangaiki sana kutafuta chakula. Kwa mfano sasa hivi ukienda sehemu kama Serengeti tayari ni kukame, lakini ukiangalia hapa kwetu tayari ni kubichi bado, na tunategemea hii hali itaendelea mpaka nyakati ambazo wengine wanaita kiangazi kikali, lakini still bado mbogo wetu wanaweza kupata chakula cha kutosha na maji ya kutosha. Lakini pia ukiangalia sehemu kama ndani ya bonde la Kreta utakuta nyasi zimekauka, lakini mbogo hawa au nyati hawa wanaweza kapanda huku nyanda za juu wakapata chakula cha kutosha, na labda muda fulani wa siku wakaamua kushuka kule Kreta kunywa maji kwa sababu hakuna chemchemi za kutosha huku juu wakati wa kiangazi.
Mnyama nyati huishi kwa kundi zaidi ya nyati 300. Baadhi ya madume huishi bachelor. Hii inatokana na nini? Usiende mbali na runinga yako, nitakujuza hivi punde. Kwa sasa turejee kwa Levina.
Naitwa Mwalimu Daniel Chacha, mwalimu mkuu shule ya msingi Mbalibali. Shule ya msingi Mbalibali iko wilaya ya Serengeti, tarafa ya Rogoro, kata ya Mbalibali, kijiji cha Mbalibali. Shule yangu kwa sasa kwa mwaka 2018 ina wanafunzi 1572, kwa maana wavulana 827, wasichana 745. Walimu tunao walimu 18, kwa maana tuna walimu wa kike 11 na walimu wa kiume wapo 7. Taarifa fupi ya upokeaji wa madawati leo tarehe 27 mwezi wa 8. Awali ya yote tunachukua fursa hii kuweza kuishukuru kampuni Rafiki Asilia kwa kuona umuhimu wa kuisaidia jamii inayoizunguka ikiwemo shule ya msingi Mbalibali. Mahitaji tulikuwa na mahitaji ya madawati 524, tuliokuwa nayo ni 289, pungufu yalikuwepo madawati 235. Leo hii siku pekee ya furaha tunasema tumepokea madawati 100. Hivyo mapungufu yetu mwaka 2018 yamebaki madawati 135. Lakini pia tuna vyumba vya madarasa, mahitaji yetu ni 35, vilivyopo ni 9, mapungufu ni 26. Meza mahitaji yetu ni 65, tuna meza 12, mapungufu tuna meza 53. Viti mahitaji yetu ni 65, tuna viti 12, pungufu ya viti 53. Nawatakia kila laheri na washukuru sana. Na mwisho niomba tu nikukabidhi. Asante sana. Mimi ni mwalimu mkuu wa shule msingi Mbalibali.
Kama kampuni ya Asilia tuliona kwamba pia hili sisi linatuhusu kwa sababu sisi ni wadau upande huu na tunafanya shughuli za utalii ndani ya hifadhi ya Serengeti, lakini tukaona kwamba lazima pia jamii hizi zifaidi uwepo wetu sisi kuwa ndani ya hizi park. Kwa hiyo tukaona ni busara tu baada ya kupitia changamoto zote zilizoko ndani ya hizi shule, changamoto ni nyingi, lakini tukaona ni busara tu kuwasaidia samani, baadhi ya samani ambazo zinaweza kusaidia hawa watoto moja kwa moja, kwa sababu mwakilishi wa mkurugenzi wewe ndio mwenye hizi shule, tutakukabidhi tu hizi dawati leo na wewe utachukua jukumu la kuwakabidhi walimu ambao ndio watu wako katika shule hizi.
Kwa niaba ya uongozi wa Asilia Lodges and Camps, ni siku yenye furaha sana. Tumekuja hapa kukabidhi madawati haya kwa mwakilishi wa mkurugenzi wa elimu. Wanafunzi najua watafurahi, kwa hiyo tunashukuru sana. Karibu.
Kutoa hakujalishi wewe unapata kiasi gani. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Mngeweza kufanya activities nyingine ambazo zingeendelea kuwaingizia pesa, lakini mmeona kwamba na nyinyi ni wadau wa elimu, mkaamua naye mchangie katika sekta hii. Mimi niseme kwamba hamjakosea, mmefanya kitu sahihi, na kwa niaba ya mkurugenzi, watu wa halmashauri ya Serengeti, walimu wa shule hii, wanajamii wote, pamoja na watoto hawa ambao mmewasaidia, mmefanya kitu kizuri sana na tunawashukuru sana.
Tunashukuru kampuni ya Asilia kutuletea madawati na kutuokoa kukaa chini. Tunawashukuru sana.
Kwa kweli ingelikuwa kwamba ni wanakijiji tunachangia hii fedha kwamba tutengeneza dawati, ingelichukua muda mrefu, lakini kampuni ya Asilia kwa kiasi ilichotutengenezea imetupunguzia sana, na tunashukuru sana, iendelee kutoa misaada kama hiyo.
Baada ya elimu bila malipo kuanza kutekelezwa, kumetokea changamoto kadhaa. Serikali kama serikali ina majukumu mengi ikisimamia maendeleo ya vitu vingi pia. Kwa mfano, kutokana na wingi wa wanafunzi, baadhi ya vitu vimekuwa ni vichache. Kama katika shule hii tumeona kuna upungufu mkubwa wa madawati. Hiyo ni moja ya changamoto, lakini pia kunahitajika idadi wingi ya walimu pia. Lakini sio hivyo, Hata idadi nyingi ya madarasa katika shule husika.
Tanzania tumebarikiwa makabila 128 yenye tamaduni za kuvutia.
Tanzania tuna maeneo 238 yaliyohifadhiwa kisheria.
Tumebarikiwa hifadhi, milima na mabonde, mambo kale na fukwe za kupendeza.
Unaweza kutembelea vivutio vyote hivi kwa kutenga pesa kwa ajili ya usafiri, tozo, chakula, malazi kama itakulazimu kulala.
Ili kufahamu vivutio vyote hivi na jinsi ya kuvitembelea, usiache kutazama kipindi cha Utalii Popote.
Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Mambo yote ni
Endelea kuangalia kipindi cha Utalii Popote, na kama ndio unaojiunga nasi hujachelewa. Bado Levina anaangazia faida zinazotokana na utalii na Happy Mark anabainisha shule wanazozisaidia katika ukanda wa Serengeti.
Tuna shule tano upande huu. Tuna shule ya kwanza Mbalibali, tuna shule ya Kitunguruma, tuna shule ya Nyamakendo, tuna shule ya Machocho na tuna shule nyingine magharibi mwa Serengeti inaitwa Merenga. Tuligundua kwamba wana shida ya samani mashuleni, na mwaka huu tumejitahidi kupeleka samani kila shule kwa mahitaji waliokuwa wametaja. Wanaweza kusema tunahitaji kiasi fulani, lakini tukaweza kufikisha at least kiwango fulani ambacho tuna uwezo kwa wakati huo, ili kila shule tuifikie.
Utalii unaotokana na asilia ni mzuri, uendelee kudumishwa ili na sisi wanakijiji tuweze kunufaika na miradi inayotolewa na kampuni ya Asilia. Kwa niaba ya wananchi wa kijiji changu cha Mbalibali, tunapenda kuishukuru kampuni ya Asilia iendelee na kuwa na moyo huo huo wa kusaidia vijiji vilivyo pembezoni mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Mashirika haya ya utalii ambayo yanazunguka jamii za Serengeti, kama wadau wa jamii hiyo inayozunguka, wana namna mbalimbali ambazo wanaweza wakazisaidia jamii hizi. Kwa mfano, katika sekta ya elimu, hizi taasisi za utalii zinaweza zikachangia samani za shule, ujenzi wa nyumba za walimu, kama kukarabati madarasa. Kama mnavyoona kampuni ya Asilia leo hii tumepokea madawati, wameona wao ni wadau wa elimu na wameamua kuchangia. Kwa hiyo unaweza ukaona hata wewe namna gani taasisi za utalii zikiamua kuleta maendeleo katika jamii ambayo wamo, tunaweza tukanufaika.
Tujitahidi kuibua fursa nyingi kwa jamii zinazozunguka hifadhi za taifa, na hii itasaidia sana kupunguza mzigo kwa taifa na kuwasaidia hawa watu wanaozunguka hifadhi za taifa kujua umuhimu wa utalii na utalii endelevu ambao mwisho wa siku jamii na vizazi vyetu vijavyo vitakuja kuona faida ya utalii.
Tuendelee kutunza mazingira, tuendelee kupenda nchi yetu, tuendelee kushirikiana na jamii zinazotuzunguka. Kwa kweli jamii hizi ambazo zinazotuzunguka sana sana, kwa mfano kwenye kambi zetu hizi, wana mahitaji mengi. Sisi tumeweza kuwasaidia kidogo hiki, lakini tukiungana na wadau wengine ambao ni makampuni mengine ambao wako hapa Serengeti, kila mmoja akashika project yake, tutasaidia jamii kwa wingi sana, kwa sababu mahitaji ni mengi. Kwa mfano kama sisi tumeweza kufanya madawati, kampuni nyingine inaweza ikasaidia kwenye swala la vyoo. Kwa hiyo wadau tukiweza kushikana kwa pamoja, tunaweza tukaisaidia jamii zetu zinazotuzunguka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sisi kuwepo hapa kwa swala la utalii, jamii pia inatakiwa ifaidike na hilo, na wanapendelea sana makampuni haya yawatembelee, waangalie wana mahitaji gani, na ndio maana sisi tuko hapa ili kuendeleza ili gurudumu.
Wadau wa utalii wakiweza kuibua fursa nyingi kutoka kwa hizi jamii, tutaweza kukomesha uwindaji haramu na tutakuwa na utalii endelevu ndani ya hizi hifadhi za taifa.
Na sisi wananchi wa kijiji hiki, uwindaji haramu umepungua na uendelee kupungua zaidi mpaka utakapotokomezwa kabisa.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, tuko hapa wilayani Serengeti, tunaendelea kupata burudani kutokana na faida za utalii ambazo tumeziona na kuziangazia leo.
Mtazamaji, wakati Levina akiendelea kuisakata ngoma ya Kikuria, tuendelee na simulizi ya mbogo. Hapa mhifadhi Donatus anabainisha kundi moja la mbogo huwa lina mbogo wangapi.
Mara nyingi grupu moja ya nyati inaweza ikawa na nyati kuanzia 10, lakini unaweza ukapata nyati mpaka zaidi ya 300 pamoja wamekaa. Na mara nyingi ukiona kundi la nyati kubwa namna hii utakuta ni majike na watoto na madume yenye nguvu. Lakini dume likikosa nguvu mara nyingi hutolewa kwenye kundi na linakuwa kivyake tena, na hilo tunaita bachelor au solitary bulls. Kuna natural laws kwa ujumla zinaitwa natural selection. Mara nyingi zinazosema kama hauna nguvu ya kishindani, lazima asili itakutoa. Na madume makubwa yale, yale yenye nguvu ndio yanayotakiwa kwa sababu wanataka kuendeleza kizazi chao kwa miaka na miaka na miaka. Na katika hilo lazima kupigana, lazima kutafuta ukubwa, na atakaye kuwa na nguvu zaidi kuliko wengine wote ndio atakayefanikiwa kuendeleza kizazi chake. Kwa hiyo mara nyingi iko hivyo kwa asili ya kiumbe yoyote hai, swala kubwa ni kwamba uendeleze ule mtiririko wa kizazi chako, lakini sasa kikishindikana mahali, basi hiyo asili inakuambia we sogea. Na si hivyo tu, kuna mwingine hata anaweza asipate nafasi kabisa ya kufanya hivyo. Kwa wanyama wengine, kwa mfano kama wa impala, utakuta dume moja amechukua majike zaidi ya 50. Kikubwa ndio hicho kwamba natural selections zenyewe zinafanya mnyama ajitanue, awe na kizazi kilichotanuka.
Huyo ndo mnyama nyati au mbogo na simulizi yake. Mtazamaji, natumai una bidhaa au huduma unayotaka kuitangaza. Basi timu ya Utalii Popote inakukaribisha utangaze nasi.
Tanzania tumebarikiwa makabila 128 yenye tamaduni za kuvutia.
Tanzania tuna maeneo 238 yaliyohifadhiwa kisheria.
Tumebarikiwa hifadhi, milima na mabonde, mambo kale na fukwe za kupendeza.
Unaweza kutembelea vivutio vyote hivi kwa kutenga pesa kwa ajili ya usafiri, tozo, chakula, malazi kama itakulazimu kulala.
Ili kufahamu vivutio vyote hivi na jinsi ya kuvitembelea, usiache kutazama kipindi cha Utalii Popote.
Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Mambo yote ni
Usikose kutazama kipindi cha Utalii Popote. Nikushukuru kwa kutenga muda wako na kuangalia kipindi cha Utalii Popote. Kumbuka ni kila wiki, siku na muda kama huu.